Iko Nini. So kuna hii story kwa tunabonga juu yake, ilikuwa ni story juu ya msee fulani anaitwa Nobert Matara. So Nobert Matara ni msee anasemekana alidedisha dem fulani anaitwa Tracy Nyariki. And through the comments for the video that we did about Nobert Matara, kuna msee alibaki ametuambia kuwa that Tracy alikuwa ex girlfriend wa umse na umse alishindwa kumove on. And so ukisikia hiyo story unacheki like the first assumption tulimake ni juu ya love, na of course hii si love, hii ni upuzi, hii ujinga ati mtu hawezi kuacha hiyo, like kuwa it means you are insecure and insecurity is not attractive. Mushida kwa na wase kama walioambiaga dem, mi huwezi niacha, oh, nakupenda kushinda everything. Hiyo insecurity haikuwagi attractive. The same thing na madem waambiaga maboy the same thing, insecurity is not attractive. Lazima ujue that mkicome into a union as two people, one person is allowed to leave. And sasa tukicome to hizi story, because the only person here we care about ni Tracy Nyariki. And ikame to stories za Tracy, I think the time that aliamua kuacha hii rasa ni juu kulikuwa na an actual story about hii rasa ile ilihappenigi, ila tulikuwa tunajua jo. So umse, of course I knew nothing about him before aanze kumake headlines hapa Kenya juu ya kutedisha Tracy. But sasa nikaamua tu kugoogle jina yake. So after kugoogle jina yake napata hii story. Hii ni story ile happen on November 3rd, 2022. This is 2 years ago. Ilikuwa man charged with sexual solicitation of a 13-year-old girl released on unsecured bond. So hii ilikuwa kwa thefirststateupdate.com na pia ilikuwa kwa wdel.com. So check hii story jo. Kijua hiki kimse ni kirasa kabisa na kina deserve like the gas chamber. The only thing ni Delaware hakuna death sentence, ilikuwa I think repealed majuzi. So hii kifala kitapata life imprisonment, na hope akipata life imprisonment ataolewa immediately na msee fulani akuwe huko ndani jo akifanyishwa vitu zingine zile hafai kufanyishwa. Kwa hizi ni ujinga. Hizi stories za hauwezi achwa na mpenzi, sitai understand. Like kuna 8 billion people on earth, you can get someone. That's number one. Number two, uko States. The fact that uko States, unaweza kujaga Kenya, hawa kujaga December, uitagwa ni summer bunnies. Unaweza kuja jo hapa Kenya, ubaki umekatia dem na umdanganya, sasa nakupenda, nitakupeleka States, dem akupatie, alafu ubaki umehepa. Unacheki? So cause lies, kudanganya itakugetia madem, and it's better than like kutumia violence. So wacha to go back to vile hii fala ilikuwa reported. Hii story ilikuwa reported vile nimesema 2022, na hii ni one of the cases that inakuonyesha vile pia the US justice system matime ingine waga inaangusha watu, because apart from umse kuna fala mwingine pia wa Kenya ule aishaikuwa arrested na akakuwa arrested again. So wacha tubonge juu fala inaitwa Nobert Matara. So ilikuwa officials say that detectives from the Newcastle County Division of Police have arrested Nobert Matara, 30, of Newcastle following an investigation. On October 31st, 2022, officers responded to the unit block of Palmer Place, Kingston Court community in reference to a child luring complaint. A 13-year-old female victim reported that she was walking around her neighborhood, at which time a red sedan drove by her and her friend. The victim stated that the vehicle then turned around and drove back toward them. The victim explained that the driver of the vehicle then began speaking to her about having sex and asked if she would get in his car, according to the police. The victim refused and the suspect drove away. The victim described the suspect as an adult black male with short black hair and facial hair. So sikia hiki kifala kiko 30 years old, kinatry kukatia mtoi yuko 13. And of course kitu moja ile akijui ni like hii accent yetu, like kushikwa ni rahisi. He had a funny accent, he had a, so kinatuchomea cause we try kumagine we ni immigrant na umeenda country kama hiyo, we kile wewe ufanyaga tu ni kufanya kazi yako na kuenda home, kufanya kazi yako na kufuata sheria zote. Then kuna kifala kinaenda huko kikatia madem wako like watoi wako 13 years old. Yeah, so hii ni story ya hii fala. So ikakuwa officials said officers and detectives working the case were able to identify a suspect as Nobert Matara through investigative measures. A warrant was approved for the arrest of Matara and he was taken into custody on November 3rd. Hii saa ilikuwa 3 days later without incident. Matara was transported to Newcastle County Police and was arraigned by the Justice of Peace Court. Matara was issued a 5,000 unsecured bail and later released.
Matara was charged with one felony count of sexual solicitation of a child under 18. So hii fala, I think, kwa sababu hii kesi lazima ikuwe ishaisha. Hii fala tayari ni felon. So ukicheki, I think hii ni mugshot hii fala. Ukicheki, unacheki kuna place ina smile. Like, this is a piece of shit. But so what do you expect? Huyu ni msee anafaa kufungiwa na like the key kuwe thrown away. Like ngono, tunapenda ngono, lakini jo, utamu wa ngono ni two willing partners. The minute that there are no willing partners, inakuwaga ni upuzi. Alafu utamu wa ngono pia ni an adult and an adult. So hii story uko 30 years old, mtu you are 13. But sasa tukistick na story za Kenya, kuna fala mwingine wa Kenya ule tulibonga juu yake hapa iko nini, umse alikuwa jailed for 20 years. Ufala alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Kibiwott Chuchunei. Yes. So Brian Kibiwott Chuchunei. So Brian Kibiwott Chuchunei alikuwa jailed. So on October 13th hapa Kenya ilikuwa ni Kenyan to spend 20 years in US prison for sexually assaulting 70-year-old woman. Alafu ikasemekana huu fala alibaki ame assault a 70-year-old woman who acted as a receptionist, si ndio? But sasa hii ilikuwa in 2024, 6 years before, huu msee alikuwa anaitwa Chuchunei, alikuwa ni a man has been arrested after allegedly exposing himself to two women in the Biltong area recently. Alafu ilikuwa bado the same msee. So hapa tumeangalia two incidences where you have Kenyans arrested and released, and then they end up committing like more grave crimes. And place ka States unajua kuna kuwaga na hiyo story ya ni RSO, registered sex offender. So of course, like RSO ukigoogle itakuja kwani regional security officer, but hii fala sasa, like ama mafala wawili ni registered sex offenders, but umse moja mwingine anaitwa nani, Chuchunei, bado namuheshimu more than naheshimu Nobert Matara, because udem ali lose life yake needlessly. There was no need kudedisha udem. Like watu watakuacha. Na hii kitu moja ile nashindagwa na watu, like at 30 years old hauwezi handle rejection. Me, I think nililearn kuhandle rejection by the time nilikuwa 17. Najua 'cause hiyo time nilikuwa nakatia na rejectiwa, nakatiwa na rejectiwa. So like nika develop hiyo thick skin ya kujuaga like dem akisema yes nashtuka, alafu nakaa mku appreciate. That's why sijai kuwa, hauwezi pata hapa nimejam na mademu, oh, anapenda do, anapenda kulearn rejection mapema, na nikalearn kuwa the same way si kila dem ni like ni type yangu, the same way pia mimi si type ya kila dem. So ukisha understand your reality inakuwa poa, na pia lazima uunderstand ni the same way wewe mwenyewe unaweza outgrow dem, dem anaweza ku outgrow. Unajua like vitu zinafanyaga dem anakuwa attractive kwako zinaweza kama ziishe. Unapata maybe kuna tabia fulani huwaga inakukatia, na hiyo tabia unaenda umechoka na yeye, unataka kumwacha. The same way yeye yuko within her rights kukuacha. Ukiangalia story ya ufala, una notice one thing about him is, first of all, like hata wewe mwenyewe ukuwe ni wewe ni huyo Tracy, because inasemekana ni ex wake, so maybe sijui waliwachana lini, but wewe unaweza kubali kukatiwa na fala ili tukue try kukatia mtoi wa 13 years? Of course zi. So udem akaambia jo, buda wewe kwenda huko, wewe ni pedophile, wewe ishia. But hii kifala kwa kinataka kuishia, kikaamua the only way ni kudedisha udem. So kienda up kimededisha dem, na saizi kinaenda kuspend like the rest of his life in jail. Najua natural life. Unajiuliza we ni mjinga aje? Huyu msee alilipa bail ya $5,000. Hiyo ni kaa pesa ngapi hapa Kenya? I think ni around 650,000 shillings alilipa. So inamaanisha ni fala hiyo do alitumia kaa bail, si angekuja nayo Kenya katie kati ya madema hapa. Na kuna madema wataingia box na watakupatia willingly, watakupatia willingly wakihope that maybe one day utapeleka majuu, na maybe intention yako si kuwapeleka majuu, and that's okay. Unajua madem pia hufurahiaga ngono, so as long as yeye mwenyewe amefurahia na amekupatia willingly ni sawa. Lakini ikifika level ati rejection kwako ina lead to violence, hiyo inamaanisha wewe ni mjinga. Na apart from kuwa wewe ni mjinga, inamaanisha hujipendi. Na kama hujipendi, una expectaje kupendwa na mtu? Kama wewe mwenyewe hujaijiangalia kwa mirror mpaka ukajipenda, Unaexpectaje someone else akuangalie kwa mirror na akupende? So mi kile naweza sema ni huu fala jo, the jury of his peers jo, na expect jo wampate wakiwa guilty na wabaki wamemfunga jo hiyo life imprisonment. Inaweza kuwa hata poa ikiwa ni 2 consecutive life terms, cause hii ni ujinga jo. Hii kwanza like hauwezi justify pumbavu. So fala inaitwa Nobert Matara, wacha tukupeleke ile place ya Iko Nini inaitwangwa Kajitombe, lakini wewe udeserve Kajitombe, wewe una deserve place inaitwa Katombwe. Iko Nini.